بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فضل ومنزلة معاوية ابن أبي سفيان رضي الله عنهما في الإسلام. Fadhila na nafasi ya Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah amridhie na baba yake, katika Uislamu. Na hapa tutaona mabahith tano. Mabhathi ya mwanzo tutazungumzia fadlu suhbati Muawiya radhiyallahu anhu lirasulillahi alayhi salatu wassalam, fadhila za kusuhubiana Muawiya, Allah amridhie, na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namna gani Mtume alimzingatia na alisuhubiana na sahaba wake huyu mtukufu. Yuaddu Muawiya min khiyari sahabati ridwanullahi alayhim. Muawiya anazingatiwa ni katika masahaba bora, Allah awaridhie. Fahuwa ahadu kutabi lwahyi, yeye ni mmoja katika waandishi wa wahi. Alamilina bikitabi rabbihim, wenye kukifanyia kazi kitabu cha Mola wao. Muhafidhina ala sunnati nabiyihim, wenye kukihifadhi au wenye kuhifadhi sunna za mtume wao. Adhabina an shari'ati, wenye kuihami sheria yake. Alqaimina bihududihi, wenye kusimamia mipaka yake. Almujahidina fi sabilihi, ni katika wale wenye kupambana jihadi katika njia yake. Waqad sahiba Muawiyatu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, Muawiya kwa hakika alisuhubiana na mtume wa Allah. Wakataba lahu, na akamwandikia. Washahida ma'ahu Hunainan wat-Taif, na alihudhuria katika vita vya Hunain na vya Taif pamoja na mtume. Wa a'tahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min ghanaimi Hunain, na mtume akampa katika ngawira za Hunain mi'atan min al-ibil wa arba'ina uqiya, alimpa ngamia 100 na uqiya 40. Wa hajara ila al-Madina, na yeye Muawiya ni katika watu walifanya hijra ya kwenda katika mji wa Madina. Fa akha Rasulullah bainahu wa baina ahadi ashabihi, mtume akaunga udugu baina yake na mmoja masahaba wake. Wakana Zaid ibn Thabit al-Ansari min Bani an-Najjar alzamu an-nas lilqiyam biwajib al-kitab lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, thumma talahu Muawiya ba'da al-fath fakana mulazimain lilkitaba baina yadayhi fi alwahyi wa ghairi dhalika. Alikuwa Zaid ibn Thabit ni katika watu wenye kulazimiana zaidi na kusimamia ule wajibu wa kumwandikia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa Zaid ibn Thabit al-Ansari katika kabila la Bani Najjar ni mtu ambaye analazimiana zaidi na mtume katika kusimamia wajibu ule wa kumwandikia mtume, kisha akafuatia baada yake Muawiya baada fathu Makka, fakana mulazimain lilkitaba, ikawa hawa masahaba wawili ni wenye kulazimiana na kumwandikia mtume baina yadayhi fil wahyi, wakimwandikia mtume mbele yake katika ule wahi anaoteremshiwa, wa ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo. La amala lahuma ghairu dhalika, hawana amali yoyote zaidi ya kumwandikia wahi mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwandikia mambo mengine yasiyokuwa wahi. Hii ni nafasi adhim aliokuwa nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumtusi Muawiya ni kumtusi mtume ambaye alikuwa anaandikiwa yale anayoteremshiwa kutoka Mola wake na huyu Muawiya. Sasa ukimtusi Muawiya, alikuwa ni dhalim, alikuwa si mwadilifu, alikuwa baghia, kana kwamba wanatuambia mtume alimteua mtu ambaye hakustahiki kumpa jukumu hilo. Na hii ni katika lawazim ya maneno ambayo watu wanayasema wanapomtaja vibaya sahaba huyu mtukufu. Walaqad nala Muawiya sharafa as-suhba wa sharafa al-jihad tahta liwa'i ar-rasul, na Muawiya alipata utukufu wa kusuhubiana na mtume wa usahaba na utukufu wa kupigana chini ya bendera ya mtume. Wakana Muawiya radhiyallahu anhu mawdhi'a thiqati nabii, ni sehemu ya ule uaminifu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akimwamini mno. Falidhalika ja'alahu min jumlati alkuttabi baina yadayhi, na ndio maana mtume akamfanya ni baina ya wale waandishi wenye kumwandikia Alladhina yaktubuna alwahya lahu, ambao wenye kumwandikia wahi. Kwa hiyo mtu atapomsema vibaya Muawiya kana kwamba anamdogesha Mtume, na hakufunuliwa wahi Mtume kumjua kwamba huyu ni muongo, huyu ni dhalim, huyu ni mtu ambaye si mkweli katika dini, kama wanavyosema hawa ambao wenye kumtusi, alaihim min Allahi ma yastahiqun. Almabhathu athani, suhbatu Muawiya lilkhalifati ar-rashid Abi Bakri radhiyallahu anhuma. Walaqad nala Muawiya radhiyallahu anhuma thiqata alkhulafai ar-rashidin, kwa hakika amepata Muawiya kule kuaminiwa na kupata thiqa, umadhubuti, uaminifu kwa makhalifa hawa wanne waongofu. Fafi khilafat Abi Bakrin sayara alkhalifatu Abu Bakr as-Siddiq arba'ata juyushin ila ash-Sham biqiyadat Abi Ubaida ibn al-Jarrah wa Amr ibn al-As wa Sharahbil ibn Hasana wa Yazid ibn Abi Sufyan. Alipeleka Khalifa Abu Bakr as-Siddiq majeshi manne kuelekea katika mji wa Sham yakiongozwa na Abi Ubaida, Abu Ubaida ibn al-Jarrah aminu hadhihi al-umma, wa Amr ibn al-As wa Sharahbil ibn Hasana wa Yazid ibn Abi Sufyan wa Yazid ibn Abi Sufyan. Wa kana kullu jayshin minha yadhummu 7000 muqatil takriban, na ikawa kila jeshi moja linakusanya zaidi ya watu 7,000 kwa makadirio. Wajtamaa ila Abi Bakrin baadaha unas, wakakusanyika kwa Abu Bakar baada ya jeshi hilo kuondoka watu. Fawajahahum ila Sham wa amara alaihim Muawiya, basi akawaelekeza waelekee katika mji wa Sham na akawapa kiongozi wao juu yao awe ni Muawiya. Wa amarahu billihaqi bi akhihi Yazid, na Abu Bakar akamwamrisha Muawiya akakutana na ndugu yake Yazid. Fakharaja Muawiya hatta lahiqa bihi, Muawiya akatoka mpaka akakutana naye Yazid. Wa kanat hadhihi awwala muhimmatin qiyadiyya yatawallaha Muawiya fi alfutuh, na ikawa hii ndiyo kazi ya mwanzo ya kiuongozi anayopewa na kuisimamia Muawiya katika kuigomboa miji, kuingiza katika Uislamu. Wa shahida Muawiya al-Yarmuk wa fatha Dimashq tahta rayat akhihi Yazid, au futiha Dimashq tahta rayat akhihi Yazid. Wa shahida Muawiya al-Yarmuk, na Muawiya alishiriki katika vita vya Yarmuk ambavyo viliongozwa na wengi katika masahaba, lakini wao wote wakiongozwa na Khalid ibn al-Walid. Na pia akashuhudia Muawiya katika kugombolewa mji wa Dimashqi, wa fatha Dimashqi tahta rayat akhihi Yazid, chini ya uongozi wa ndugu yake Yazid ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Muawiya, katika zama za khalifa wa Mtume Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu, namna gani akaamiliana na Muawiya na ndugu yake Yazid. Haya ndiyo ambayo waliotajia maulama katika tarehe juu ya sahaba huyu mtukufu ambaye Mtume alimwamini katika nafasi ya kuandika wahi ambao leo tunaisoma Qur'ani katika ulimwengu huo wa Kiislamu. Kadhalika katika siri zake na mambo yake Mtume alimweka karibu ili alifanya jukumu hilo, na hii kama haionyeshi chochote, inaonyesha namna gani Mtume alimwamini, namna gani ukaribu wake na Mtume, kuwa mkweli na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo hali za masahaba wa Mtume ridwanullah alaihim zilivyokuwa. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi Waislamu kuwapenda hawa masahaba waliofanya juhudi kubwa ya kuandika maneno ya Allah, na leo tukawa tunayasoma, na tukiwa tunataka uongofu tunapitia katika maneno hayo, na baraka na mafanikio yapo katika maneno hayo. Hawa ni masahaba wa Mtume ridwanullahi alaihim, qaumun ikhtarahumullah, hawa ni watu maalum aliyewateua Allah lisuhbati nabiyihi, wasuhbiana na mtume wake. Kwa hiyo nitakikana tuzihifadhi ndimi zetu na nyoyo zetu katika namna ya kuwapenda na kuwa nao karibu na kuwatakia radhi. Nasalullaha assalamata wal afia, wallahu a'lam. Barakallah.